Uhali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Desemba 5 siku ya Alhamisi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema Warioba atema cheche. Hiyo ni habari yako kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema mapya yaibuka utekwaji wa Abdul Nondo. Mapya yaibuka utekaji wa Abdul Nondo. Lakini Rais Samia afuta sherehe za miaka 63 ya uhuru bara. Rais Samia afuta sherehe za miaka 63 ya uhuru bara. Na gumzo kila kona kuhusu kukwama kwa treni ya SGR. Gumzo kila kona kuhusu kukwama kwa treni ya SGR. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za mbele. Na kuna habari matatani kwa madai ya jaribio la kuteka mfanyabiashara Tarimo. Mtu mmoja matatani kwa madai ya jaribio la kuteka mfanyabiashara Tarimo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kurasa za mbele. Lakini habari kubwa ni Warioba atema cheche, asema rais asihusishwe, alishatoa msimamo. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Nipashe kwa asubuhi ya leo. Na tukiangazia gazeti lako la Mwananchi na lenyewe kuna habari kubwa inayosema petroli dizeli za shuka bei, sababu hizi za changia. Hiyo ni mafuta, petroli na dizeli za shuka bei, sababu hizi za changia. Na athari kwa walezi wazazi kutoshiriki mikutano ya shule. Athari kwa walezi na wazazi kutoshiriki mikutano ya shule. Hiyo ni habari pia ipo katika kurasa juu kabisa gazeti lako la Mwananchi. Na bado kuna habari inayosema mizengwe vurugu kwenye uchaguzi, Warioba atoa angalizo tena, polisi ilivyomnasa wadaiwa wa utekaji. Hiyo ni habari inasema polisi ilivyonasa wadaiwa wa utekaji ni wale wa utekaji ambao video fupi zilivuja kwa kipindi fulani kilichopita cha mtu mmoja akionekana king'ang'anizo kuingia kwenye gari. Sasa polisi wawakamata. Lakini mikoa 8 kwenye hatari ya mvua kubwa. Mikoa 8 kwenye hatari ya mvua kubwa. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana na gazeti la Mwananchi kurasa za mbele, tuangazie kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo lenye lina habari kubwa inayosema Mama Mariam, maradhi ya saratani yanarejesha nyuma uchumi. Maradhi ya saratani yanarejesha nyuma uchumi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Nazari kufanya tafiti 5 kuimarisha kilimo nchini. Zari kufanya tafiti 5 kuimarisha uchumi kilimo nchini. Na watu 8 wakamatwa tuhuma za kujaribu kumteka Tarimo. Gazeti lako la Uhuru kuna habari inayosema Rais Samia atoa maelekezo. Hilo ni gazeti lako la Uhuru linasema Rais Samia atoa maelekezo. Dimwa vyama vya CCM CPC kuendelea ushirikiano. Huyo ni Dr. Dimwa asema vyama vya CCM na CPC kuendeleza ushirikiano. Lakini Jaji Warioba avionyeshea kidole vyama vya upinzani. Huyo ni Jaji Sinde Warioba avionyeshea kidole vyama vya upinzani ndani ya gazeti lako la Uhuru. Lakini watu 4 wakamatwa madai ya kumteka mfanyabiashara Tarimo. Serikali ya Tanzania jadili uendelezaji ushoroba Lobito. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru. Lakini kwenye gazeti la Majira na lenyewe kuna habari kubwa inayosema alama 7 muhimu za Rais Samia kwenye mkutano wa G20. Alama 7 muhimu za Rais Samia kwenye mkutano wa G20. Lakini wawili watoka toyo zenye milioni 55 kupitia kampeni ya Bonge la Mpango. Wawili waondoka na toyo zenye milioni 55 kupitia kampeni ya Bongo la Mpango. Hiyo ni bonge la mpango. Lakini kuna habari inayosema kwenye gazeti la Majira, Samia fedha za uhuru zitoe huduma kwa jamii. Hizo ni shamra shamra za uhuru nchini Tanzania, uhuru wa Tanzania bara. Lakini Rais Samia azipiga stop na kusema zihudumie huduma za kijamii. Na Dr. Biteko azindua mkakati wa kimataifa matumizi bora ya nishati. Huyo ni Dr. Biteko azindua mkakati wa kitaifa matumizi bora ya nishati. Bei ya mafuta yazidi kuporomoka nchini Tanzania. Hiyo ni bei ya mafuta dizeli pamoja na petroli yazidi kuporomoka nchini Tanzania. Habari inapatikana kwenye gazeti la Majira kurasa za mbele. Na kwenye gazeti Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza kuna habari inasema Jaji Warioba aonya jeshi la polisi kuingizwa kwenye siasa. Jaji Warioba azidi kupigilia msumali, aonya jeshi la polisi kuingizwa kwenye siasa. Na hitilafu ya umeme ya kwamisha safari za treni kwa muda. Hiyo ni treni mpya SGR sasa ya kwama tena kwa hitilafu ya umeme. Na Dr. Biteko, swala la matumizi bora ya nishati liwe kwenye mpango yetu ya serikali.
Hiyo ni Dr. Biteko asema matumizi bora ya nishati iwe kwenye mpango yetu ya serikali. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Na kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge na lenyewe asubuhi ya leo lina habari inayosema Rais Samia afuta sherehe za uhuru 2024. Huyo ni Dr. Samia afuta sherehe za uhuru 2024. Fedha zote zitengwe kwa kushughulikia hiyo kupeleka kusaidia huduma za kijamii nchini. Maadhimisho kufanywa ngazi ya wilaya na mikoa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Na Dr. Biteko matumizi bora nishati kwa kipaumbele. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Mwanahabari na lenyewe kuna nini asubuhi ya leo? Ni habari kubwa ya Kassim Majaliwa, sherehe za miaka 63 ya uhuru hazitakuwepo. Huyo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa atangaza kabisa rasmi sherehe miaka 63 ya uhuru hazitokuwepo. Dr. Biteko azindua mkakati kwanza wa matumizi bora ya nishati. Lakini Jaji Warioba azidi kushika vichwa vingi vya magazeti nchini Tanzania. Na kwenye gazeti lako la Mwanahabari, Jaji Warioba asema vyama vingi vya upinzani havikujipanga. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti la Mwanahabari. Lakini VETA yaja na dawa kukabili UTI na fangasi. Au ni VETA waja na dawa ya kukabili UTI na fangasi. Hilo ni gazeti lako gazeti la Mwanahabari. Na kwenye gazeti la Jamvi la Habari na yenye habari kubwa inasema matumizi bora nishati yawe katika mipango ya serikali. Huyo ni Dr. Biteko. Wabunge wasifu ufanisi bandari, washauri uwekezaji zaidi. Hiyo ni Jamvi la Habari kwenye kurasa za mbele, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye gazeti la Uelekeo lenye kuna habari kubwa inayosema Warioba hatuna ombwe la uongozi. Rais Samia ampongeza rais mteule wa Namibia. Huyu ni rais mwanamama wa kwanza Namibia, apongezwa na rais mwanamama kutokea nchini Tanzania. Huyu ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Hilo ni gazeti lako la Uelekeo kurasa za mbele. Lakini tukiachana sasa na kurasa za mbele, tuangazie kwenye michezo na burudani. Kuna nini kwa asubuhi ya leo? Tunaanza na gazeti lako gazeti la Nipashe lenye kwenye michezo na burudani linatoa habarisha kwenye habari kubwa inaanza habari inayosema Feitoto akamatiki kwa asisti mabao ya penalti. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kurasa za michezo, ni Feitoto akamatiki kwa asisti na mabao ya penalti. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo kwenye michezo linaandika serikali yaziombea Yanga Simba mema kimataifa. Lakini Manula abaki Simba akipaa. Zanzibar ikamatiki netball muungano. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwenye michezo naandika Simba Yanga zahamishia mawindo Algeria, bingwa netball muungano kupatikana leo. Lakini kwenye gazeti lako la Majira, kwenye gazeti lako la Uhuru kwenye michezo linaandika Yanga Simba za waibua Mwaisabula na Kibaden. Lakini chama makocha chatoa msimamo. Hicho ni chama cha makocha chatoa msimamo wake ni kuhusu nini? Basi kwenye gazeti lako la Uhuru kuna habari kwa kina. Lakini timu ya Mbeya City ya ula, timu ya Mbeya City ya ula. Na kwenye gazeti la Wamachinga kuna habari inasema Manula augua ashindwa kusafiri. Lakini Yanga yatua AS Vita kusaka viwinga hatari. Meja Mingange championship ngumu kutokoma. Lakini Chikola mchezaji bora Novemba. Huyu ni Chikola aliyotandika Young Africans atua mchezaji bora. Lakini kocha Kagera ataka kumrudisha Saseme. Kocha Kagera ataka kumrudisha Saseme. Lakini Gwalala Coastal tunakuja mdogo mdogo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari kwenye michezo naandika Yanga yatua watoto Kongo kusaka winga hatari. Manula augua ashindwa kusafiri na timu. Lakini kimataifa, Man United waitaka saini ya beki wa Leipzig Raum. Na kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari na lenyewe kwenye michezo linaanza, kuna habari inayosema ni Yanga Simba kukwea pipa kukabili mechi za ugenini. Lakini kwenye gazeti la michezo la Mwanaspoti la lenyewe lina habari kubwa inasema Benchikha auza faili Yanga. Huyo ni kocha Benchikha, kocha wa Simba Sport Club wa zamani, auza faili la Yanga. Lakini janja ya Simba Algeria, Karavani Jimkana za tinga fainali. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Kwenye gazeti la Mwanaspoti pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari inasema janja ya Simba Algeria na Karavani Gymkhana za tinga fainali. Hilo ni gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo na burudani. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.